Mambo vipi guys? Kupitia video hii guys, nitaelekeza namna au application mbili ambazo unaweza kuzitumia kupiga picha ukapata picha yenye quality nzuri au picha ambayo itakuwa imekufaa sana kutumia simu yako hiyo hiyo guys. Hakuna haja ya kulalamika kwamba simu yako ina picha mbaya, lakini pia nitakuelekeza na settings za kufanya ili kuweza kupata shoot nzuri kupitia simu yako au kupitia application hizi mbili ambazo nitakwenda kuelekeza kwa siku ya leo. So guys, kupitia YouTube channel hii tuna mengi mengi ya kujifunza. So kama utakuwa ukihitaji kujifunza mambo mengine mengi kama haya mazuri kutokea kwetu, hakikisha unagusa hicho kitufe kimeandikwa neno subscribe ili kuendelea kupata update kutokea kwetu kila siku. Na kama utakuwa umependa video hii, hakikisha kwamba una share kwa mshikaji wako ili na yeye akaweze kupata maujanja kama haya kutokea kwetu kila siku. Okay, so guys, kabla sijaendelea hapa, cha kwanza tutaenda kwanza namna ya kuifiksi simu yako kuwa na uwezo mzuri au kupiga picha nzuri ambazo zitakuwa zinavutia machoni pa watu. So guys, unaweza kukuta labda ni setting chache ambazo katika simu yako ndo zinasumbua, zinafanya wewe unapata bad shot. So kutumia video hii nitakwenda kuelekeza namna ya kuiseti simu yako. So kitu cha kwanza kabisa guys, hapo utakwenda kufungua application yako ya kamera. So kama mimi nitakwenda kugusa kamera, na then baada ya kugusa kamera, as you can see, yeah, hii ndio view ambayo tunaipata kabla hatujaingia katika setting hizo. So hapa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kwenda kufanya, utaingia katika setting. Kuna option au kuna setting ambazo unatakiwa uziwashe, uziweke on ili kwenda kupata shoot nzuri. So guys, tutakwenda kugusa hii shot, I mean kwamba utakwenda kugusa hii setting. Ukiangalia upande wa kushoto chini kabisa kuna alama ya setting. Ukigusa hiyo setting inakuleta katika ukurasa kama huu. So then hapa option ambayo utakwenda kuigusa, kuna option nyingi, lakini kuna option chache ambazo tunatakiwa kwenda kuzigusa. So hapa utakwenda kuchagua, utashuka mpaka hapa sehemu imeandikwa HDR Rich Tone. So hakikisha kwamba unaiweka iko on na pia ipo on always. Kama utaikuta iko off kama hivyo, unaigusa iwe on kama hivyo guys. You can see kwamba mimi nimeshaiweka on, lakini pia inatakiwa sio when needed, inatakiwa iwe on always. So utaigusa hii na then utachagua always apply, kwamba muda wote HDR iko open. Na pia katika option ya pili ambayo tutakwenda kuitumia kwa siku ya leo ni hii option imeandikwa guidelines. Hii ni option ya muhimu sana. Hii itatusaidia sisi kwamba kutufanya kuweka ile object yetu ambayo tunaipiga picha ipo katikati na tukapata shot nzuri guys. Lakini pia kuna option nyingine ambayo unatakiwa uiwashe. Kwa hiyo hapo utaingia katika setting to keep. Ukiingia katika setting to keep, hapa hakikisha kwenye portrait zoom iko on. Okay, ukiachana na ukishamaliza, ukishaweka portrait zoom ikiwa on, unaweza ukarudi na then ukatafuta kuna setting nyingine. Kuna hii option imeandikwa tracking autofocus, hakikisha unaigusa nayo inakaa on. Utaigusa kama hivyo, itawaka kama hivyo, maana mara ya kwanza tulikuta iko off. So hapa ukigusa kisha ikiwa kirangi cha blue inamaanisha ipo on. Na pia kuna option nyingine guys, kuna hii option imeandikwa advanced recording option, utaigusa na yenyewe, hakikisha na yenyewe iko on. Ukishaigusa kama hivyo, kwa hiyo hapo utachagua zoom in mic lazima iwe on, na pia HDR plus videos hakikisha nayo ipo on, na then utarudi nyuma. Okay guys, katika setting ya mwisho ambayo unatakiwa uiweke on, kuna hii option inaitwa, kuna option tunaita RAW au RAW, ambapo sisi tutaipata kwa leo, tutaipata kwenye hii option imeandikwa picture format. So utagusa picture format na then utagusa RAW, na pia utaigusa na hii high efficient picture. So guys, mpaka hapo tutakuwa tumeshamaliza kuseti kamera ya simu yetu. So kama mpaka hapo utakuwa umeseti simu yako hivyo, lakini bado utakuwa unapata shot mbaya au utakuwa unapata picha mbaya, so guys, hapo nitakushauri utumie application mbili ambazo nitakwenda kuzielezea katika video hii. So let's try tuone tuna quality gani mpaka sasa. Tarudi katika kamera yetu na then baada hapa nitachagua hii hapa ratio hii inahitaji kwa sababu nimeweka katika landscape mode. So guys, as you can see, hii ndio quality ambayo tunaipata kwa sasa. So hapo unaweza ukapata picha nzuri ya kile kitu ambacho au ya ile object ambayo wewe unaipenda. Kwa hiyo utachagua mwenyewe eza uweke katika katika portrait ama katika photo ya kawaida. Lakini guys, pia ningependa nikwambie kwamba hakikisha kwamba unaifanyia usafi wa lenzi ya kamera yako kwa kutumia tishu. Usitumie vitambaa ambavyo labda vinaweza vikaikwaruza lenzi hiyo ama vikatengeneza scratches zozote. So hakikisha unatumia tishu. Popote kila mtu anajua tishu. So then baada hapo unaweza ukapata picha nzuri ambayo hata wewe mwenyewe ukiangalia uta enjoy. As you can see guys, hizi ni baadhi ya picha ambazo nimepiga na hii ni picha ambayo nimepiga baada ya kuapply setting hizi. So hizi ni setting za muhimu sana, au kama utakuwa unahitaji kupata shot nzuri katika wakati unapiga picha, basi hakikisha unaziweka zipo on. So guys, kama njia hizi zitakuwa hazijakufaa au bado umeziseti ziko on lakini unapata bado quality mbovu au quality ambayo haikupendezi wewe, kuna application mbili ambazo nazisuggest kila mtu azidownload, na application hizo nitakwenda kuelekeza namna ya kuzipata na kuzitumia na kuzifanyia setting. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe hakikisha unagusa hicho kibatani kilichoandikwa neno subscribe, pia una like na una share kwa mshikaji wako. Okay guys, tukianza na application ya kwanza ambayo ni ya muhimu kuidownload katika simu yako. Application hii inapatikana Play Store, na application zote hizi kuna baadhi ya simu zitakuwa zinabaguliwa kwamba zitakuwa hazina uwezo wa kuaccess au kuzitumia application hizi. So ili kujua kama kifaa chako kina uwezo wa kuitumia application hii ni rahisi guys. Utaingia Play Store, kwa hiyo hapa tutacheki kwanza uwezo wa application yetu, I mean kwamba wa simu yetu inaweza kuinstall application hizo. So hapo utaingia katika Play Store yako ama katika App Store na then utasearch manual camera compatibility. Utasearch manual camera compatibility. As you can see ni hiyo hapo, na then utainstall kama hivyo. Kisha application hii imekuwa installed katika device yako na then utai open. Ukisha open application hiyo utakwenda kustart. Kwa hiyo application hii ambayo tumedownload Play Store itakwenda kutest kama simu yetu ina uwezo wa ku I mean, ina uwezo wa ku allow au kuruhusu application ambazo sio za simu kufanya kazi kutumia option au settings za simu ili kuweza kupata shot nzuri. So guys, kama hapo as you can see umekutana kuna tiki nyingi, inamaanisha kwangu setting zote zipo on au tiki zote zipo, inamaanisha nani, as you can see hapa nimeandikiwa kwamba greet your device support all manual settings. So hapa naweza kuinstall application zangu. So basi nitarudi Play Store, na nikisha rudi Play Store guys, nitarudi kama hivyo. Kuna application yetu ya muhimu ambayo tunatakiwa kuidownload kwa siku ya leo, inaitwa application yetu inaitwa guys, hapo utakwenda kusearch Pixtica, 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 Pixtica. As you can see nimeandika Pixtica guys, utasearch kama hivyo, na link ya application hii nitakuwa nimeweka kwenye description ya video hii au kwenye comment section. Comment ya kwanza kabisa ambayo utaikuta imekuwa pinned, ndipo utaweza kuipata application hii guys. As you can see kwamba application hii nimesha install katika simu yangu, na hiyo hapo inaitwa Pixtica Camera and Editor. Hii ni application ya kamera na pia ni ya editor. So hey guys, hii ndio application ambayo tutakwenda kuitumia katika siku ya leo. So baada ya kuinstall application yako unaweza ukaikuta katika device yako ipo kama hivi guys. Na nadhani kila mtu anaweza kuiona application yetu ni hii hapa guys. So hii ndio application ambayo tutakwenda kuitumia kwa siku ya leo. Nimekwambia application ziko mbili, lakini tutakwenda kuanza kuitumia application hii guys. So then hapa nitakwenda kuifungua application hii. So guys, ukifungua application yako kwa mara ya kwanza kabisa utakutana na option kama hii kwamba itakuwa inahitaji na kuomba uziruhusu baadhi ya setting ambazo zitakuwa inahitaji kuziaccess ili application hii ikaweze kufanya kazi. So guys, as you can see kwamba baada ya kuruhusu access katika ya application hii katika device yako, unaweza ukaona kwamba ni application ambayo bado hata usipoweka setting inaleta picha nzuri guys. As you can see, hizo ni baadhi ya picha ambazo zinapatikana katika application hii, lakini kuna setting ambazo nahitaji kukuambia kwamba hakikisha unaziwasha ziko on setting hizo. So utaingia katika sehemu ya setting upande wa kushoto juu, ukigusa hapo na then utakuja kuna option ambazo unahitajika kuziwasha ziwe on. So then hapo utakuja mpaka kwenye prioritize focus, then utaigusa iwe on, na then kuna option nyingine ambayo utahitajika kuiwasha, utaitafuta, utashuka chini mpaka utakutana na option imeandikwa, sorry guys kidogo, utashuka, then kuna hii option imeandikwa Keep new original media. Kwa hiyo utaigusa hiyo keep new original media na then unagusa HDR, utagusa ultra camera, utagusa portrait, na then utagusa document camera. So then utagusa close, achana na hii filter guys. So then kutokea hapo utakuwa umeseti hii application kutumia setting zako, na baadhi ya setting umeshaziruhusu ziwe on guys. Lakini pia kuna setting nyingine ambazo unahitajika kuziweka. Ukiangalia hapa juu kulia, juu I mean, kuna katikati kuna kama ka option, ukikagusa hako unaweza ukaona kuna option kama hizo hapo. Hapa option ambayo utakwenda kuitumia, utakwenda kugusa HDR. Hakikisha HDR iko on, namaanisha kwamba imewekewa rangi ya blue as you can see, na pia unaweka na raw, na pia raw iko on kama hivyo guys. So guys, kutokea hapo then unaweza kuona HDR imehamia hapo guys. So hapa tuta skip, na then kutokea hapo unaweza kuona kwamba hapa, ili ukitaka kupiga picha ya hicho kitu chako, hakikisha kwanza kabla umefuta simu yako kwa kutumia tissue kama nilivyosuggest hapo awali. Na then guys, unaweza ukaona kwamba hii ndio picha yetu, na then unaweza ukapiga picha as you can see guys, yeah. Na hiyo ndio picha yetu. As you can see huko chini ina process. Baada ya kuipiga picha ina process, unakuwa unapata picha nzuri guys. You can see ni baadhi ya picha ambazo nimepiga kwa kutumia hii application inaitwa Pixtica guys. So guys, hapa nitakwenda kukuelekeza application nyingine ukiachana na hii application ya Pixtica. So guys, application yetu ya pili katika zile application mbili ambazo nimeziongelea hapo inatuleta katika Telegram. Katika upande wa kulia juu, ukishajisajili inamaanisha upande wa kulia juu kuna option ya search. Utaigusa hiyo option ya search, na ukishagusa option ya search then utakwenda kusearch hii channel inaitwa Joseph Leonard 78. Guys, hakikisha kwamba una search channel hiyo, na channel hiyo ni hii hapa ya kwanza guys, imeandikwa Joseph Leonard 78, alafu juu inakaa alama ya team. So guys, utaingia katika channel hiyo na zenu utachagua mwenyewe ujiunge ama ujoin katika channel hiyo, ni wewe tu utakavyokuwa umependa guys. So then kitu cha kwanza baada ya kuingia katika channel hii, kwa sababu sisi lengo letu ni kupata kamera nzuri au kupata picha yenye quality nzuri, kuna application ambayo utakuwa unahitajika uipate katika channel hii. So hapa utakwenda kugusa upande wa kulia juu, kuna three dot au vidoti vitatu. Ukivigusa vidoti hivyo, lazima utakwenda kugusa search. Ukishagusa search, then utaandika kwa herufi kubwa JCam, JCam, unaweka space afu unaandika moja JCAM 1, then una search. As you can see itakuja application kama hiyo. Hii hapa inaitwa JCAM 1. So utaidownload application hiyo katika device yako, ina MB chache tu, ina MB 160. Na nikushauri tu kitu, kama ulifanya manual camera compatibility ukaona labda kuna baadhi ya sehemu zina X, so ukaona kwamba kuna application ambazo hazisupport kwenye simu yako, hii application nakushauri usi download kwa sababu unaweza ukaidownload lakini pia isifanye kazi katika simu yako. So guys, kwa sababu mimi nimesha kuwa nimedownload application hii katika simu yangu, mimi nitakwenda kui open guys. As you can see guys, application yetu ya kamera hiyo hapo nimekwisha kuidownload application yetu. Katika zile application mbili ambazo nimewambia, moja hiyo ni inaitwa Pixtica na hii hapa ni ya pili inaitwa JCam. Hii ni application ambayo utaipata katika channel. Ukishaingia kwenye channel ya Joseph Leonard 78 utaweza kuipata application hii. So guys, kitu cha kwanza hapo utakwenda kuifungua application yako. So guys, hata kama una rekodi video unaweza ukaona kwamba hapa utapata, I mean kwamba utapata details zote na view nzuri guys, kulingana tu na wewe ambavyo utakuwa umechagua guys. Lakini guys, nikukumbushe kwamba ili kuweza kupata pia view nzuri, hakikisha kwamba hiyo object yako iko katika mazingira mazuri, mazingira ambayo yanazungukwa na mwanga. So guys, it's up to you kwamba utachagua upate quality gani kulingana na vitu ambavyo nimekuelekeza guys. Hapa utapata picha yenye quality nzuri guys. As you can see, hii ni quality nzuri guys. So it's up to you utachagua. So guys, kwa maujanja kama haya na mengine mengi, hakikisha unagusa neno subscribe, una stay na sisi kwa kushare video hii kwa mshikaji wako, na pia una tufollow katika social media zetu zote tunatumia kama Joseph Leonard 78, Instagram, TikTok na pengine popote pale tu search kama Joseph Leonard 78. So guys, kufikia hapo mimi sina la ziada. Till next time, bye.